Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tuko katika kijiji cha Nsonyanga kilichopo katika wilaya ya Mbarali, kata ya Mahongole, na hapa tumefika katika eneo la uwekezaji, ni shamba la wanyama la Rahabu Livestock Farm ambalo linamilikiwa na mmiliki Benjamin Mwandete. Tutaingia katika eneo hili, tutajionea namna ambavyo uwekezaji huu wa ng'ombe, wanyama na maziwa ambavyo unafanyika katika eneo hili lililopo katika kijiji cha Nsonyanga. Hebu twende tukaone.
Kwa jina naitwa Edgar John Mwansasu. Mimi ni msimamizi wa shamba la mifugo ambalo linaitwa Rahabu Livestock Farm. Shamba hili limeanzishwa mwezi wa pili mwaka huu wa 2020, ndio ujenzi rasmi ulianza wa hiyo miundombinu, kwa maana kwamba ya nguzo, ujenzi wa nyumba ya kukaa watumishi na miundombinu mingine. Kwa hatua iliyopo sasa, tupo kwenye ujenzi wa zizi kubwa la ng'ombe kama linavyoonekana hapo. Na kwa upande wa hapa, hili ni shamba ambalo ni la ng'ombe wa nyama kwa sasa, kwa maana kwamba ng'ombe hawa wa kienyeji, lakini pia tuna madume matatu ya ng'ombe wa kisasa ambayo kwa baadaye tutategemea tuletee cross breeding ili tuweze kupata ng'ombe wa maziwa. Kwa mpaka sasa tuna idadi ya ng'ombe 106, kwa maana kwamba hawa ng'ombe wa nyama wako 94, haya madume ya kisasa yako matatu, lakini pia tuna ndama waliozaliwa kama mlivyoona pale, wapo ndama 10. Kwa hiyo tunategemea kwa baadaye uzalishaji hapa kufikia mpaka ng'ombe 1000 kama mtavyoona kulingana na ukubwa wa zizi lililojenga hilo na miundombinu yake. Kwa hiyo tunategemea kutoka hao ng'ombe 104 tulionao sasa tuweze kufikia uzalishaji wa ng'ombe 100. Lakini pia kwenye shamba letu hili kama utaona upande wa pili huku kumelimwa tayari, tumeshapanda, yapo majani ya kulishia ng'ombe. Kwa hiyo tunategemea tuanze kuyavuna mwezi Mei mwaka kesho. Kwa hiyo huku ni kwa ajili ya au ni grazing, kuchunga pamoja na kukata zile nyasi za ng'ombe. Ya kutokana na uanzishwaji au uwekezaji wa hili shamba la mifugo la Rahabu, kwa hiyo tunategemea kupata tija kubwa sana hasa ya soko la nyama, lakini na uuzaji wa maziwa hapo baadaye, kutokana na uwepo wa miundombinu ya uwanja wa ndege uliopo hapa Songwe. Kwa hiyo tunategemea kupata uzalishaji wa bidhaa za mifugo kama nyama, ngozi na vitu vitokanavyo na bidhaa za ng'ombe. Kwa hiyo huu mradi wa ufugaji wa ng'ombe wa shamba hili la ng'ombe utaweza kutuletea tija kubwa hasa ya uuzaji wa nyama na usafirishaji wa maeneo ya mikoani, lakini pia hata nje ya nchi kutokana na uwepo wa uwanja wa ndege wa Songwe. Lakini pia ajira kwa vijana ambao watakuwa wanajishughulisha na shughuli za uchinjaji wa ng'ombe na uuzaji wa maziwa. Lakini pia tunategemea upatikanaji wa masoko ya kuuza nyama, kwa mfano kwenye mahoteli, kwenye kampuni mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kusambaza nyama au kusambaza nyama pamoja na maziwa kutoka kwenye shamba letu hili la Rahabu. Kwa hiyo hiyo ndio baadhi ya manufaa au tija tutakayoipata kutokana na shamba letu hili la Rahabu, hasa ukizingatia saa hizi nchi yetu tumeingia kwenye uchumi wa kati Lakini pia sera ya viwanda. Kwa hiyo hili shamba la uwepo wa shamba, uanzishaji wa hili shamba la Rahabu utasaidia kupata manufaa makubwa katika nyanja zote hizo.
Umesikia maelezo mafupi ya msimamizi wa eneo hili la Rahabu Livestock Farm akieleza namna ambavyo uzalishaji wa ng'ombe wa nyama na ng'ombe wa maziwa utakavyokuwa. Hizi ni jitihada ambazo ni sehemu ya uwekezaji ambao serikali ya awamu ya tano inaangalia namna ya kuwekeza katika mifugo, kuwekeza katika viwanda. Umemsikia anavyoeleza namna ambavyo kwamba uzalishaji wa nyama katika maeneo haya utanufaisha kutokana na uwepo wa uwanja wa kimataifa wa Songwe, kwamba watawezesha kusafirisha nyama kwenda nje ya nchi. Kutoka hapa katika kijiji cha Nsonyanga kilichopo katika kata ya Mahongole wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Nyuma ya kamera yupo mwenzangu Joseph Mwisango, mwongozaji Ezekiel Kamanga, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.